Taarifa nyingi tunazo leo asubuhi katika Amka na BBC, lakini kubwa kabisa ni kuhusu Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kuona mkutano na kiongozi wa nje ya Marekani tangu aingie madarakani. Huko Uganda, Jaji Mkuu Alfonse Dollo amekataa kujiondoa kwenye kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi aliyompa ushindi Rais Yoweri Museveni. Na zaidi ya nusu ya watu milioni hawana makazi nchini Sudani Kusini kwa sababu ya mafuriko, huku baa la njaa likinukia. Lakini kwanza ni muktasari wa habari na Fatma Abdallah.
Shukran Yusuf Mazimu. Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau, hii ikiwa ni mkutano wake wa kwanza na viongozi wa nje ya taifa la Marekani tangu alipoingia madarakani. Bwana Biden hapo awali aliweka ahadi ya kipaumbele katika maeneo 6 kwa lengo la kuongeza ushirikiano na jirani zake wa kaskazini. Hata hivyo, viongozi hao wawili wameangazia namna ya kushughulikia janga la corona, kuimarisha uchumi wa mataifa hayo mawili na kutatua suala la mabadiliko ya tabia nchi ifikapo mwaka 2050. Ripoti kutoka jimbo la Borno kaskazini mwa Nigeria zinasema kuwa watu 10 wamefariki dunia na wengine wengi kujeruhiwa baada ya jimbo hilo kupigwa makombora. Baadhi ya wakazi wa mji wa Maiduguri wameiambia BBC kuwa makombora hayo yalifyatuliwa nje kidogo na mji huo, japo mpaka sasa hamna kundi lililodai kuhusika na shambulio hilo. Taarifa ya Mayen Jones inawasilishwa hapa studio na Esther Luambano.
Mwanachama wa kikosi kazi cha pamoja cha kiraia ambacho kinasaidia jeshi la taifa la Nigeria kupambana na kundi lenye msimamo mkali la Boko Haram amesema kuwa kundi la waasi lilirusha mabomu katika maeneo ya Kalari na Gwange katika mji mkuu Maiduguri. Mabomu hayo yanaaminika kuzinduliwa karibu na chuo kikuu cha Maiduguri nje kidogo ya mji. Hata hivyo, watu zaidi ya 9 wanalalamika kujeruhiwa, ingawa idadi kamili ya watu waliojeruhiwa bado haijulikani. Tangu mashambulizi hayo ya kigaidi yalipoanza nchini humo mnamo mwaka 2009, watu 36,000 wameuawa na karibu watu milioni 2 wameyakimbia makazi yao kaskazini mashariki mwa Nigeria.
Walinzi wa jengo la bunge la Capitol Hill nchini Marekani walioachishwa kazi kutokana na maandamano ya Januari 6 mwaka huu wamezitupia lawama idara za kiintelijensia Marekani kwamba zilifanya uzembe baada ya waandamanaji kuvamia jengo hilo wakiwa wamejiandaa kivita. Walinzi hao wamesema kuwa waandamanaji hao walijihami na silaha, redio za mawasiliano na vifaa vya kupandia ukuta, hali inaonyesha kwamba uvamizi huo ungeweza kubainika na idara ya kiintelijensia hata kabla kufika katika jengo hilo. Maandamano hayo yaliyotokea mapema mwezi Januari yalikuwa yakipinga kuidhinishwa kwa Rais Biden kama mshindi, yalipelekea watu 4 kufariki dunia. Na hatimaye ni kwamba polisi nchini Ecuador wamesema kuwa wanafanya kila waliwezalo kudhibiti ghasia zilizozuka katika jela 3 tofauti nchini humo na kupelekea wafungwa zaidi ya 60 kufariki dunia. Maafisa hao wameongeza kuwa vurugu na ghasia hizo zimesababishwa na mapambano ya madaraka kati ya magenge kadhaa ya uhalifu yanayofanya operesheni yao katika magereza hayo. Hata hivyo, rais wa nchi hiyo Lenin Moreno amekuwa akijaribu kudhibiti shughuli zote za genge zinazoendeshwa katika jela zote nchini humo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umesomwa kwako na Fatma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikutangazia kwenye FM, radio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazimu na moja kwa moja taarifa zetu zinaanzia nchini Marekani ambapo rais wa nchi hiyo Joe Biden amefanya mazungumzo na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kuwa na mkutano wa pamoja na viongozi wa nchi ya Marekani tangu aingie madarakani. Moja ya kipaumbele cha kwanza katika mambo sita ambayo alijiwekea Bwana Biden ni kuongeza ushirikiano na jirani zake wa kaskazini. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Canada ni taifa ambalo tangu awali lilikuwa chaguo la kwanza kwa Rais Joe Biden kulitembelea, lakini janga la corona limeharibu kila kitu katika mpango wake huo, lengo ikiwa ni kurejesha uhusiano uliodorora kwa muda mrefu. Baada ya mkutano huo pamoja kati ya Rais Joe Biden na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau, Rais Biden amebainisha kwamba Marekani itafanya kazi kwa karibu na Canada katika kukabiliana na swala zima la mabadiliko.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Now that the United States is back in the Paris Agreement, we intend to demonstrate our leadership in order to spur other countries to raise their own ambitions.
Kwa sasa Marekani inarejea katika makubaliano ya Paris. Tunataka kuonesha waziwazi suala la utawala katika hili ili kuhamasisha mataifa mengine pia.
Canada and the United States are going to work in lockstep to display the seriousness of our commitment at both home and abroad.
Kanada na Marekani tutakwenda kufanya kazi kwa mafungamano makubwa sana na msisitizo mkubwa ndani na nje. Kwa msingi huo, tunaanzisha usimamizi mkubwa wa kiwizara na kurekebisha sera zetu na malengo yetu ili kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa ifikapo mwaka 2050.
To that end, we're launching a high-level climate ambition ministerial and to align our policies and our goals and to achieve net zero emissions by 2050.
Rais Joe Biden ana matumaini makubwa kubonyeza kitufe cha kurejesha mahusiano kati ya Canada na Marekani kutokana na mafungamano yao kuharibika zaidi katika utawala uliopita chini ya Rais Donald Trump.
Ni taarifa ya Leonard Mubali. Nchini Uganda, jaji mkuu wa nchi hiyo Alfonso Owiny Dollo amekataa kujiondoa kwenye kesi ya mgombea wa kiti cha urais Robert Kyagulanyi anayeshitaki kupinga ushindi wa urais wa Rais Yoweri Museveni. Hii ni baada ya wakili Male Mabirizi Kiwanuka kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu kabisa kuomba jaji mkuu kuondoka katika kesi hiyo, na jaji mkuu ndiye anaongoza jopo la majaji 9 wanaosikiliza kesi hiyo. Mwandishi wetu wa Kampala Isaac Mumena ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ombi la wakili wa mjini Kampala Male Mabirizi Kiwanuka alilowakilisha kwenye mahakama kuu pinga jaji mkuu Alfonso Owiny Dollo kuwa mmoja kati ya jopo la majaji 9 wanaosikiliza kesi ya Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine ya kupinga ushindi wa Rais Yoweri Museveni katika uchaguzi mkuu uliomalizika mwezi jana limekataliwa na mahakama hiyo, kama alivyotoa maamuzi jaji mkuu Alfonso Owiny Dollo.
And I've listened carefully to submission by the applicant.
Nimesikiliza kwa makini ombi la mlalamikaji katika maelezo nitakayoyatoa katika hukumu itakayosomwa. Nimekataa, sitaondoka kwenye kesi hiyo, na unaweza kuendelea na ombi lako lingine.
You can now proceed on the other grounds of your.
Male Mabirizi hakuridhika na maamuzi ya mahakama hiyo na kufahamisha waandishi habari kwamba anakwenda kukata rufaa mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyoko mjini Arusha, Tanzania. Uamuzi wa mahakama ya juu uliotolewa na jaji mkuu Alfonso Owiny Dollo unakuja siku moja baada ya aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu uliomalizika Robert Kyagulanyi kutangaza kuondoa kesi aliyowasilisha katika mahakama kuu ya kupinga ushindi wa Rais Museveni, akidai hana imani na majaji watatu katika jopo la majaji 9 wanaosikiliza kesi hiyo, akiwemo jaji mkuu Alfonso Owiny Dollo ambaye Kyagulanyi anadai mwaka 2006 katika kesi iliyowasilishwa na Dr. Kizza Besigye ya kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyompatia Rais Museveni ushindi, alikuwa mmoja wa mawakili wa Rais Museveni. Pili, wakati kesi hii inaendelea, ameonekana kwa Rais Yoweri Museveni zaidi ya mara tatu na hivyo kutokuwa na imani naye. Sasa mawakili wa Robert Kyagulanyi wamepanga kufikisha ombi la kuondoa kesi hiyo mahakama kuu leo, kama alivyofahamisha BBC wakili Asumani Basalirwa.
Sasa hiyo process ya kutoa kesi kwa mahakama ilianza leo, tunamaliza kupata affidavit rais wa chama cha NUP. Kesho tutaanza na process ya kufile, watatupa date ya kuuliza hiyo application. Sasa hiyo ni process itakuwa namna hivyo.
Msemaji wa idara ya mahakama Solomon Mwite amefahamisha waandishi wa habari kwamba kesi ya Robert Kyagulanyi inaendelea mahakama kuu, kwani hawajapata ombi la Kyagulanyi la kuondoa kesi hiyo.
Ni taarifa ya Isaac Mumena kutoka Kampala, Uganda. Na sasa tuelekee nchini Sudani ya Kusini ambapo wakati kukiripotiwa ongezeko la idadi ya waasi na vita, zaidi ya watu nusu milioni hawana makazi kwa sababu ya mafuriko, huku baa la njaa likinukia katika majimbo matano nchini humo. Lakini swali kabisa hapa ni kwamba nchi hiyo changa zaidi barani Afrika itapambana vipi na baa la njaa katika mazingira ambayo hata raia tu kupokea misaada ya dharura ni tatizo kwa sababu za kiusalama. Mwandishi wetu Roncliffe Odit amezungumza na afisa Kennedy Mabonga kutoka shirika ambalo linashughulikia wakimbizi la Norway, na kwanza kabisa akamuuliza kuhusu hali halisi ilivyo katika nchi hiyo.
Sudani ya Kusini ni nchi ambayo kwa miaka mingi inakumbwa na baa la njaa, na hali ya sasa imeanza kuzoroteka kwa sababu tumepata habari kwamba watu wengi hivi sasa wamefukuzwa majumbani mwao. Mafuriko ni mengi sana. Jambo kubwa pia ni kwamba hali ni mbaya sana, isipokabiliwa kwa sasa Tunaona shida kubwa ambayo inaangazia hii nchi.
Na swala kubwa ambalo umetaja hapo ni kwamba mafuriko yamepelekea watu kuhama makazi yao, lakini nini kingine kinafanya hali iwe ngumu sana nchini Sudan Kusini hivi kwamba watu wawe wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na huenda ikawa watu wakaanza kupoteza maisha yao?
Sudani ya Kusini tuko na mambo matatu. Kwanza ni vita. Jambo la pili, ni nchi ambayo imekuwa na ukosefu wa pesa, kuna inflation ya hali ya juu, na hii yote inaongezea mambo ya flooding ama mambo ya mafuriko imechangia tu kwa ile shida ambazo zimekumba hii nchi kutokana na vita za wenyewe kwa wenyewe.
Sasa nyinyi kama shirika mumefanya nini ili kuhakikisha kwamba hali hii inashughulikiwa na labda nini kingine kinahitaji kufanywa ili kuokoa maisha ya raia wa Sudan Kusini?
Sisi kama shirika la Norwegian Refugee Council tuko na wafanyikazi kule ndani. Jambo kubwa sana ambalo kama shirika letu tunaomba ni kwamba kwanza ni vita ikomeshwe ili watu waweze kupanda chakula na wawe na chakula chao. Pili ni ile tunaita watu kuwa na preparedness, watu wakuwe tayari kwamba kuna mafuriko yanakuja na tutafanya nini ili tuweze kuepuka na haya mafuriko.
Anaitwa Kennedy Mabonga kutoka shirika ambalo linashughulikia wakimbizi la Norway, akikamilisha mazungumzo yake hapa na mwandishi wetu Roncliffe Odit. Muda umesalia sasa hivi kidogo, moja kwa moja twende kwenye habari za michezo na Fatma Abdallah.
Shukran sana Mazimu. Ligi ya mabingwa Ulaya leo kuna mechi mbili zinazochezwa. Atalanta Italia inawakaribisha Real Madrid, wakati Manchester City watakuwa wageni wa Borussia Mönchengladbach. Usiku wa kuamkia leo, Chelsea imeilaza ugenini Atletico Madrid kwa bao 1-0, huku Lazio na yenyewe ikiangushwa kipigo kikubwa cha mabao 4-1 na Bayern Munich ya Ujerumani. Nyota wa gofu duniani Tiger Woods amefanyiwa upasuaji miguuni baada ya kupata ajali kubwa ya gari huko Los Angeles, California. Kwa mujibu wa polisi, afya ya mchezaji huyo mwenye mataji 15 makubwa ya gofu inaendelea vizuri tu. Watu wengi maarufu wamekuwa wakimpa pole kupitia mtandao yao ya kijamii, wakiwemo wachezaji gofu wenzie, wanamuziki na wachezaji filamu wa Marekani. Tunaingia katika tetesi za soka. Mustakabali wa mshambuliaji raia wa Argentina Paulo Dybala ndani ya Juventus haueleweki. Anaweza kuuzwa mwishoni mwa msimu. Vilabu vya ligi kuu ya England vya Liverpool, Manchester United na Tottenham vinafuatilia kwa karibu suala lake, na Chelsea wana uhakika wa kumsajili mshambuliaji wa Norway Erling Haaland mwenye umri wa miaka 20 kutoka Borussia Dortmund msimu ujao.
Jana palikuwa na shangwe kubwa nchini Tanzania, Simba ikiendelea kuzichapa timu za Afrika ya Kaskazini nyumbani katika dimba la Taifa.
Al Ahly.
Ulikuwa wapi wakati Simba ikifanya hayo jana, Fatma?
Nilikuwa naangalia mechi. Na nilifurahi sana. Nilifurahishwa walivyokuwa wanacheza. Kiukweli ulikuwa mchezo wa kukatana shoka, na mwisho wa siku Simba wakaibuka kidedea wakipiga Al Ahly 1-0.
Nikushukuru sana Fatma kwa mbili tatu za kimichezo.
Shukran.
Kuna jumbe nyingi sana kwenye mtandao wetu wa Facebook, lakini moja kabisa, Isa mzee wa urembo anasema, Joe Biden, tuna imani mazungumzo yenu ni kuongeza ushirikiano kwa mahusiano na majirani zenu huko Amerika. Anazungumzia taarifa yetu kubwa kabisa kwa siku ya leo ambapo Biden amefanya mazungumzo na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau. Lakini mwingine hapa anaitwa Kidboy Mswazi kutoka Uswazi Kempu, Iringa, Tanzania, anasema kwamba suala la ulawiti na ubakaji kwa kweli ni suala ambalo lipigwe sana vita nchini Tanzania kwa sababu mabinti mbona wako wengi tu. Anazungumzia taarifa yetu ambayo baadaye utakwenda kuisikiliza katika mtandao wetu wa BBC Swahili. Pia ziko taarifa nyingi, lakini kubwa hapa ni kuhusu raia wa Korea Kaskazini amezua taharuki kubwa baada ya kuingia nchi jirani ya Korea Kusini bila kujulikana. Hizi nchi zina heka heka sana, ukiingia upande mwingine huku macho yanatoka sana kwa watu wengine. Endelea kusikiliza Amka na BBC.